Kampuni ya usafirishaji Dar es Salaam basi ya mwendo kasi UDART. Tunashukuru mlikuja na hao watu walifikishwa mahakamani, walikuwa wanne, akiwepo mfanyabiashara mmoja na wakurugenzi wa UDART watatu ambao walifunguliwa kesi ya hujumu uchumi namba 11 ya mwaka 2019. Sasa leo tumewaita kwa kuwashukuru kwa ushirikiano wenu, lakini pia na kuwaambia haya yafuatayo. Leo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2019 tuna kigogo mwingine atafikishwa mahakamani kwa kuhujumu kampuni ya usafirishaji wa mabasi ya mwendokasi UDART. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa itamfikisha leo muda si mrefu baada ya kuongea na nyie hapa Bi Florencia Jonathan Mashauri. Huyu ni mkurugenzi wa kampuni ya Zenon Oil and Gas Limited kujibu mashtaka ya wizi, uhujumu uchumi, ukiukaji wa sheria ya mafuta juu ya ujengaji wa kituo na uuzaji wa mafuta kwa kampuni ya UDART pamoja na makosa ya utakatishaji wa fedha haramu ya zaidi ya fedha za Kitanzania bilioni 1.2. Taasisi ya Kuzuia Rushwa, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU inapenda kuwashukuru Watanzania wazalendo ambao wamekuwa mstari wa mbele kushirikiana na taasisi hii katika kuwafichua wale wote ambao wanajihusisha wanalihujumu taifa letu, ikiwa ni pamoja na kujihusisha na vitendo vya rushwa. Ndugu waandishi wa habari ambao ni wadau wetu muhimu, mtakumbuka kama nilivyosema hapo awali kwamba hiyo Februari 11, 2019 tuliwafikisha mahakamani watuhumiwa wanne kama nilivyoeleza hapo awali katika kesi ya hujumu uchumi namba 11 ya mwaka 2019. Kesi hii iliwahusu viongozi wa shirika la usafirishaji Dar es Salaam UDART pamoja na wafanyabiashara ambao walishtakiwa kwa makosa ya wizi, kughushi pamoja na utakatishaji. Ndugu waandishi wa habari, kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka ya taifa, ofisi ya DPP, leo hii leo tarehe 10 tunamfikisha mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam mfanyabiashara aliyemtaja ambaye ni Florence Jonathan Mashauri ambaye ataunganishwa na wale washtakiwa wengine wanne ambao walifikishwa mahakamani tarehe 11 Februari mwaka 2019. Mfanyabiashara huyu ni mkurugenzi wa kampuni ya uagizaji wa mafuta kwa wingi bulk aina ya petroli na diesel iliyosajiliwa kwa jina la Zenon Oil and Gas Limited ya jijini Dar es Salaam. Uchunguzi uliofanywa na TAKUKURU umebaini kwamba japokuwa kampuni hii ya Zenon ilisajiliwa kwa lengo la kuingiza mafuta kwa wingi, haikuwahi hata mara moja kuagiza mafuta hayo. Badala yake, kampuni hii ilikuwa ikijihusisha na uuzaji wa mafuta ya petroli na diesel kwa rejareja, ambapo walikuwa wakiuzia mafuta kampuni ya usafirishaji Dar es Salaam UDART. Uchunguzi wa TAKUKURU umebaini kwamba chini ya utaratibu huu wa kuuza mafuta rejareja, kampuni ya Zenon Oil and Gas Limited iliweza kuiuzia kampuni ya UDART mafuta hewa na kusababishia hasara ya zaidi ya T shillings, pesa za Kitanzania, bilioni 1.2, 1.2 kwa maana nyingine. Sambamba na kosa hili, kuna makosa mengine ambayo yametendeka kwa kupitia kwa mfanyabiashara huyu ambaye ni mkurugenzi wa hii kampuni ya Zenon, ambapo kwa ujumla wake yamemsababishia UDART hasara ya zaidi ya fedha za Kitanzania bilioni 2.4. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na mtuhumiwa huyu, viongozi wengine wa kampuni ya Zenon Oil and Gas ambao nilisema ifanya mauzo hewa ya mafuta yenye thamani ya T shillings 1.2 billion. Kurugenzi wengine katika kampuni hii ni Bwana Robert Simon Kisena na Bwana Kulwa Simon Kisena ambao hawa walifikishwa mahakamani tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2019. Waandishi wa habari, tunatumia fursa hii kuwajulisha kuwa mtuhumiwa Florencia Jonathan Mashauri ni mke wa Robert Kisena ambaye ni mshtakiwa wetu ambaye tusema ashashtakiwa katika kesi hiyo ya kwanza iliyofunguliwa tarehe hiyo ambayo ni economic number 11 2019. Mnaona uhusiano hapo. Tunatoa wito kwa jamii kwamba wafanyabiashara au mtu yeyote asijihusishe na vitendo vya rushwa, kwani TAKUKURU ipo macho. TAKUKURU ipo macho saa zote kuhakikisha kero ya rushwa inadhibitiwa. Tunawaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU na serikali kwa ujumla katika kuwafichua wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Vile vile tunawasihi kuwa tayari kutoa ushahidi dhidi ya kesi hizi pindi itakapohitajika kufanya hivyo. Mtaji wa TAKUKURU mkubwa ni wananchi, mkiwepo nyie waandishi wa habari. Tunapokuwa na kesi tunategemea tuwe na mashahidi, tunategemea tupate vielelezo. Kwa kushirikiana kwa pamoja, tunaamini kabisa kwamba kwa dhati tunaweza kutokomeza rushwa. Kwa hiyo, ndugu waandishi wa habari, lengo letu la kuwaita kama nilivyosema awali ni kujulisha hili tukio ambalo linaenda kufanyika sasa hivi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kufikishwa mahakamani kwa Florencia Jonathan Mashauri. Tulimtafuta kwa muda kidogo, lakini kwa msaada wenu pia ilitupelekea kumpata, ambapo leo tunafikisha mahakamani. Nategemea baada ya maelezo haya tutakutana mahakamani kushuhudia tukio hilo. Pia tunawaomba kwa wale wengine tunatafuta, mkipata taarifa zao, tunavyo tushirikiane kupeana taarifa kama mlivyotusaidia kwa hili, tuweze kuwapata ili sheria ishike mkondo wake. Nawashukuruni sana kwa kuja, nawashukuru sana kwa kuendelea kushirikiana na taasisi na kushirikiana na serikali katika kupambana na maovu ikiwepo rushwa, vitendo vya rushwa. Asanteni sana.